Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Tumeona klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania hazijajaliwa kupata viwanja vyao maalum. Yaani nikisema timu mbalimbali za hapa Tanzania hazina viwanja vyao. Ni timu kadhaa ambazo zina viwanja vyao ikiwemo Azam na nyinginezo. Ni klabu kadhaa ambazo wana viwanja, lakini klabu kubwa kama Simba lakini pia na Yanga ni klabu ambazo zilikuwa hazina viwanja, ziliendelea kushare viwanja vya watu wengine. Lakini pia Yanga Sports Club lakini pia na Simba walikuwa kwenye maandalizi ya kupata viwanja. Simba walikuwa kwenye hatua za mwisho kukamilisha kiwanja chao kinachopatikana Bunju Complex, lakini pia na Yanga Sports Club kuna kiwanja ambacho kiko kinajengwa, na taarifa ambayo imetolewa hadi hivi sasa, hatua ambayo wameifikia kuhusu kiwanja chao kitakachopatikana maeneo ya Kigamboni kitakuwa ni kiwanja cha hali ya juu. Kuna baadhi ya ramani ambazo zimetolewa na ramani hizo ambaye anazo ni injinia wa GSM Hersi Said ambaye ameshapelekewa baadhi ya ramani ili kiwanja cha Club Young African kiwe kwa mfumo fulani au kiwe na muonekano fulani. Kuna moja ya kiwanja ambacho hadi hivi sasa kinaonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii, picha yake unaambia kwamba hicho ndio kiwanja ambacho ramani yake ndio watakaoitumia Club Young African kukitengeneza. So kiwanja cha Club Young African kitaweza kufanana na kiwanja hicho ambacho unakiona kwenye picha. Engineer wa GSM ashakabidhiwa hiyo ramani ya hicho kiwanja. So na Club Young African wataweza kutengeneza kiwanja ambacho kinafanana na kiwanja hicho, na kiwanja cha Club Young African kitapatikana maeneo ya Kigamboni. Lakini pia na Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya Club Young African, naye akaamua azungumzie swala la jezi, lakini pia na kiwanja kipi ambacho kitapatikana maeneo ya Kigamboni, kiwanja cha Club Young African. Na tukiangalia hii itakuwa ni hatua kubwa sana kama Club Young African wataweza kumiliki kiwanja chao. Kwa kweli Club Young African wataweza kuzingatia swala hilo, lakini pia kuhakikisha wanamiliki kiwanja chao, basi Club Young African itaweza kukua kimataifa. Maana kuna baadhi ya nchi ambazo zinajulikana kuwa na uchumi wa hali ya juu, lakini timu zao au unakuta baadhi ya timu zinakuwa hazimiliki viwanja. Yanakuja makampuni yanatengeneza viwanja alafu wanakuwa wanakodisha timu husika. So niseme hapa duniani ni timu kadhaa ambazo wanajaliwa kumiliki viwanja vyao, na ukiangalia hapa Afrika Mashariki kidogo timu chache kabisa ndio wanaomiliki viwanja vyao. Nitaomba ninukuu maneno ya Antonio Nugaz. Antonio Nugaz amesema Yanga Sports Club itakuwa miongoni mwa klabu ya kwanza kufungua duka lake lenyewe kwa ajili ya vifaa vyake makao makuu yake. Kuhusu jezi watazindua hivi karibuni. Ameongeza mpango wa tukio kubwa kuliko litakalo kuja kivingine mwaka huu. Lengo ni ujenzi wa uwanja wa Kigamboni. Unaambia kwamba mwaka huu wataleta kubwa kuliko, na hiyo kubwa kuliko itakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza uwanja wao binafsi utakaopatikana maeneo ya Kigamboni. Kubwa kuliko is coming. Target ni ujenzi wa uwanja wao wa Kigamboni, hivyo uwanja wa Kigamboni utajengwa na wananchi wenyewe, sio mtu. Ati Antonio Nugaz kwamba uwanja wa Kigamboni utajengwa na wananchi, sio watu binafsi. So Club Young African wataweza kupata uwanja, lakini unaambia kwamba watakaojenga ni wananchi wenyewe. Club Young African ni club ya wananchi, so hata uwanja utajengwa na wananchi. Mambo ni moto, mambo ni fire. Habari nyingine ambayo inahusiana na Club Young African, Papy Tshishimbi amedai Yanga Sports Club wamemzushia majeraha. Nyota wa zamani na nahodha wa Yanga Sports Club Tshishimbi amekanusha kuwa na jeraha la goti. Amedai kuwa zilikuwa ni tuhuma na uzushi, hivyo hana jeraha kama inavyodaiwa. Kwa sasa yuko club ya AS Vita ya huko DRC Congo. Kwamba Club Young African wao walidai kuwa huyu Tshishimbi alikuwa na jeraha la goti, yeye amekanusha, na kwa sasa yuko timu ya AS Vita ya huko DRC Congo mara baada ya kutemwa na kikosi cha Club Young African kwa msimu wa 2020/2021. Kwa habari hizi na nyinginezo, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. See you next, bye bye.